Mimi najua watanikujia, si ndio? Mimi nawajua, hao watu nawajua, lazima watanikujia. Lakini mimi siogopi. Wacha wakuje, si ndio? Hata wakiniua, wasiponiua bado nitakufa tu, ama namna gani? Lakini ukweli lazima ufanye nini? Ukweli lazima usemwe, na ukweli utasemwa na utarudia tena, nione watanifanya nini, ama namna gani? Let them listen to me and change. Wabadilike, maana watu wanaumia hapa chini, watu wanaumia. Mr. President, people are suffering. Ukipatia Raila kazi, don't think umepatia every Kenyan kazi. Watu wanaumia, wanaumia. Basic needs hakuna, hakuna, hakuna. Ama mimi nasema kwa uongo? Watu wanaumia, si ndio? Na mimi hata wakinikujia, I do not care. Hata Yesu mwenyewe alikuwa mwana wa Mungu, akakuja hapa, watu wakasema Yesu sio mwana wa Mungu, akadanganya, anadanganya, wakamuua, si ndio? Lakini miaka 2000 baadaye, mapasta, mabishop, mareverend, hata mwenye ameomba hapa anakula kwa jina ya Yesu, si ndio? Hata yangu wakinifinya, watu yangu, ile mbegu napanda kwa roho zenu ya kuwakumbusha kwamba mko na jukumu ya kupigania haki yenu, kupigania.
Salale, mambo yamezidi kuchemka zaidi na zaidi. Ni baada ya Natembeya kuweza kusema maisha yake yamo hatarini. Kabla tuendelee, usahau kusubscribe, like, utakuwa umenisaidia zaidi. Basi hivi leo Natembeya ameweza kuongea na kusema maisha yake huenda yamo hatarini na haogopi yeye kuaga dunia. Ameweza kusema, ukikumbuka vizuri, Natembeya amekuwa akipingana na serikali haswa zaidi Wetangula na kina Rais Ruto, akiweza kuambia waweze kufanya maisha ya mwananchi mdogo yaweze kuwa maisha ambayo si mazito. Natembeya amekuwa akiongea huku akionekana akiwa na woga mingi, huku akiambia wananchi basi yeye yuko tayari kwa lolote lile ambalo litakuja kumtendekea. Kumbuka Natembeya ni mmoja wa Kisii ambaye alipinga kuungana kwa Rais Ruto na Raila hivi juzi.
Leo ni ile siku, leo ni ile siku ya kumalizana na ukabila, kumalizana na chuki, kuondoa ubaguzi na kuunganisha Wakenya wote. Mimi nataka niwaulize waungwana wa Nairobi, leo mimi na baba tumeweka sahihi maelewano ya kuunganisha taifa la Kenya iwe taifa moja. Tulete jamii zote za Kenya pamoja, dini zote za Kenya pamoja, sehemu zote za Kenya pamoja. Na wauliza watu wa Nairobi, munasema tuungane ama tutengane? Tuungane ama tutengane? Wale wanasema tuungane, jameni, nione kwa mkono. Mimi nataka niwaeleze, nimshukuru ndugu yangu mkubwa Raila Amolo Odinga kwa kunishika mkono na kuunganisha Kenya mzima, anisaidie kuweka Kenya pamoja, ndio tuweze kwa pamoja tukabiliane na changamoto za taifa letu la Kenya, tuweze kutekeleza mipango ya kilimo ili tupunguze gharama ya chakula na tupunguze gharama ya maisha. Tuungane, tutekeleze ile mipango ambayo itapatia vijana wa Kenya ajira. Tuondoe matatizo ya vijana wa taifa letu la Kenya. Tuungane, tuondoe ukabila katika uongozi wa taifa letu la Kenya, ndio Kenya iunganike na tuweze kusukuma gurudumu ya kupeleka Kenya yetu mbele. Mimi nawashukuru viongozi wale wengine wote ambao tumekubaliana ya kwamba tunatembea pamoja. Na wauliza ndugu zangu, ile mkataba tumeweka sahihi hapa leo sio kwa manufaa ya mtu binafsi, sio kwa manufaa ya Raila Odinga ama William Ruto, ni kwa sababu ya manufaa na interest ya vijana wa Kenya, kina mama wa Kenya, Watu wote wa Kenya tuweze kutembea pamoja, tuishi katika nchi yenye haina ubaguzi, tuishi kwenye nchi yenye iko na umoja, na tukabiliana changamoto za Kenya, tupige hatua ya kwenda mbele kwa pamoja. Ndio leo jameni, tunakuja mbele yenu kuuliza ruhusa yenu. Watu wa Nairobi, mumekubali tuungane, tushirikiane, tufanye kazi kwa pamoja? Hebu nione wale wanasema tumekubaliana tuungane, tuungane, tuungane. Kwa hivyo asanteni sana. Leo tukisonga mbele, hii ni mkataba na makubaliano na ushirikiano wa kihistoria wa kuunganisha Kenya ili yale mambo ambayo tumetafuta kuyatekeleza na kubadilisha nchi yetu yawezekane, ndio tuweze kupiga hatua ya kwenda mbele kama taifa. Asanteni sana, tunawapenda Kanairo. Tumekubaliana ya kwamba wiki ijayo kuanzia Jumatatu tutaenda katika miradi ya Nairobi County, kuanzia ile Nairobi Rivers Commission. Tunaanza pale Jumatatu, tusafishe Nairobi, tusafishe Nairobi River na tuhakikisha kwamba tunawapanga ajira vijana wa Nairobi. Asanteni sana, tunawapenda sana, tunawatakia baraka ya Mungu.
Leo tumeweka sahihi kwa mkataba ya kuleta uelewano, ya kuleta amani, ya kupigana na maadui ya Wakenya wote: ugonjwa, ujinga, umaskini na utawala mbaya ya kidhuluma na kimabavu. Sawa sawa. Mara hii tutatembea pamoja. Tumesema tunataka kuunganisha Wakenya wote wawe kama kitu kimoja, ili vijana waweze kupata ajira, gharama maisha irudi chini, bei ya unga irudi chini, kodi ya nyumba irudi chini, sawa sawa, na matibabu vile vile iimarishwe. Yale yote tuko tayari kushirikiana na serikali ili ifanyike kwa Wakenya wote pamoja. Kwa sababu haya ndio tumeweka sahihi siku ya leo, sawa sawa. ODM, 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 ODM. Wacha Bwana Ruto.